علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عابدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا ومولانا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمات الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya kipekee kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal na kufuata mwendo na tabia na khulqu za Bwana Mtume Muhammad. Kwanza kabisa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Al-Islam ni'matul kubra wa ni'matul uzma wa kafa biha ni'ma. Tunamshukuru kwa kutupa neema ya Uislamu, na Uislamu umetosha kuwa ni neema. Jambo la pili, tunazidi kushukuru kwa kujikuta bila kuomba ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa tupo katika miezi mitukufu wa Islamu. Ulama wanasema inna lillahi nafahatin fata'aradhu biha au falmubadara. Mwenyezi Mungu ana ofa zake, mkizipata ofa zile msiziwache. Fataharraha, ziendeeni mbio ofa hizo. Tumetoka katika mwezi wa Rajab tukaingia katika mwezi wa Shaaban. Katika Ijumaa iliyopita tulielezea matukufu mengi ya mwezi huu, lakini muda si mrefu tutagonga mlango katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tulielezwa na Sayyidina Rasulullah akisema Rajabun shahrullah wa Shaaban shahri wa Ramadhan shahr ummati. Rajabun ni mwezi wake Allah, na tulipata kueleza mpaka hilo neno la Rajabu limepatikana vipi. Lakini Shaaban ni mwezi wangu mimi Muhammad, mpaka tukaona katika suratu Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii Ya ayyuhalladhina amanu, mpaka mwisho aya hii. Tukakuta pia ilishuka mwezi mtukufu wa Shaaban. Hapa tukakinai kweli huu ni mwezi wa Bwana Mtume Muhammad. Lakini kuna mwezi mwingine Ramadhan, walaqad summiya Ramadhan bimardha dhunub. Kuna mwezi wa Ramadhan na umeitwa Ramadhan kwa sababu ya kuunguza na kumaliza na kuchoma moto madhambi tunayoyatenda. Na ubinadamu ni kukosa na hakuna sokosa, kuanzia khatib na mustami'in, mzungumzaji na wasikilizaji, asokuwa na haya ana yale katika aibu zake na kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kifutio cha madhambi ni kuja miezi mitukufu kama hii, lengo tufutiwe madhambi. Na kuna venyu, kuna kitu ukitenda matendo yanakuwa yana thamani kuliko ile mida mingine ya kawaida. Na ndio maana katika mwezi huo tutakaoendea wa Ramadhani tutasoma baadaye kitu, au Mwenyezi Mungu akituwafikia tutaingia kitu kinaitwa Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Kuna kitu kinaitwa usiku wa cheo, usiku wa makadirio, ni bora kuliko miezi elfu, na miezi elfu ni sawa na miaka 83 na miezi ya kuhesabu. Tutaelezwa ikifika wakati wake, lakini tuliona Mtume fa idha dakhala ashrul awakhir min Ramadhan ishtadda almizara wa aiqadha ahla wa ahya lailahu. Tulimuona akifunga mkaja Mtume akijiandaa katika fungu hilo la mwisho au kumi za mwisho, akiamsha familia yake na yeye mwenyewe akiuhuisha usiku mzima, kwa sababu a'maru ummati ma baina 60 wa 70 faqalilun man tajawaza dhalik. Anasema umri wa ummati wangu miaka yao ni miaka 60 mpaka 70, ni wachache watakaovuka 80 na 100. Na ndio maana kiongozi kama huyu mkubwa ameondoka akiwa na umri wa miaka 63 tu. Saibu yake Abu Bakar ni Siddiq miaka hiyo hiyo 63. Mkewe kipenzi Khadija miaka 65, na wengi katika ulamaa kina Shafi miaka 50 tu wanaondoka. Mimi na wewe ndio tutakuwa na tamaa ya kufika 100. Na miongoni mwa utukufu wa umma huu kuna baadhi ya mambo ambayo ni nafahati, ni ofa, ukiyapata ukiyapatiliza utakuwa umepata umri mdogo, lakini mwenzetu utapigiwa hesabu ya matendo mengi. Mfano kuipata Lailatul Qadr. Ukiipata Lailatul Qadr, kama Mwenyezi Mungu amekuwafikishia umri wa miaka 50 takriban, kwa umri wako ukazipata Lailatul Qadr pengine 45, 43, na kila moja ni miaka 83, na mwenzetu utaishi umri mdogo, lakini utakuwa umetuacha mbali sana. Na lengo la spidi kutafuta mpaka tukaambiwa fastabikul khairat, tukimbilie kheri. Lengo nini? Hakuna lengo, tunataka tuipate saadatul abadiyya fi kirta daraini fi dunya wal akhirah, tupate furaha ya kudumu iliyokuwepo katika nyumba mbili, nyumba ya dunia kwanza na akhira. Na akhira tunachotaka sisi ni pepo, Waislamu. Na wote mmekuja kusali, kila utakayemuuliza vipi salatul jumaa, sala yako imekubalika? Ambia naamu, imekubalika. Ina maana nataka kulipwa pepo, hilo ndo tulojia. Sasa leo kwa nini tusizungumze hii nyumba ya kesho hii? Na wakati Mwenyezi Mungu katika hadithi nyingi Al-Qudusi ameisimulia akasema, walaqad a'adadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Huko kesho huko, ndo maana ndo bora huko kesho, wal akhiratu khairun wa abqa. Kwa nini kuwe bora huko? Miaka 100 ni juzi iliyopita tulikuwa hatupo, na miaka 100 mingine ni ya kesho tutakuwa hatupo. Tunaishi miaka 60, 70. Maisha haya fatara basita, alopata hajapata bado.
Na alokosa bado hajakosa, alopata baada ya kuondoka duniani alhamdulillah, huyo amepata kweli. Na alokosa baada ya kuondoka, huyo ana hasara ya milele kweli kweli. Dunia sio ya kushughulisha, mara nyingine upate, mara nyingine ukose. Ad-dunya darul mashakir wal amal, dunia ni nyumba ya matatizo tu. Aliambiwa Sayyidina Ali, sif lana dunya, hebu tupe sifa hasa za hii dunia. Asema mathalu dunya ka mathalu al-mashriqi wal maghribi mahma zdatta liihdahuma bu'da zdatta liihdahuma qurba. Mfano wa dunia ni kama mashariki na magharibi tu, ukiwa karibu na dunia utakuwa mbali na akhera, ndio maana yake. Hebu tueleze zaidi. Asema hiyo dunia awaluha anaun wa akhiruha fanaun, halaluha hisabun wa haramuha iqabun, man iftuqira fiha hazun wa man istughniya fiha au wa man istaghna fiha iftutin. Dunia ilivyo, mwanzo wake ni shida, ni kustruggle. The first in heart, don't give up. Unaambiwa na wazungu, mwanzo mgumu, jiwe limesingiziwa, usikate tamaa, one day yes, utakuwa multimillionaire. Na kila mmoja ana historia yake. Nilipofika Dar es Salaam, mimi nililala jalalani. The first in heart, awaluha ana. Hakuna anayeanza katika dunia kwa kuteleza tu. Mimi nilivyotoka Morogoro, sijui Dodoma, kufika Dar es Salaam nimekuwa tajiri. La, awaluha ana, mwanzo ni tabu, na kuna wengine bado wapo katika tabu. Wa akhiruha fana, na mwisho wa hiyo dunia ni kuondoka. Yani ukitahamaka umepata kitu, unataka upumue, kesho unakuwa marehemu. Inna lillah. Nabnaul buyutu wa namutu, subhanallah man la yamutu. Tunajenga majumba na hata hatuishi, tunakufa kila leo. Mwenyezi Mungu peke yake ndo hafi. Wa akhiruha fana, halaluha hisabun, cha halali chake unachokipata. Kaifa tafrahu bidunya wa ladhatiha, ikiwa maisha yenyewe ni haya, hiyo dunia ina furaha gani sasa? Wa haramuha iqabun, na cha haramu chake cha wizi, cha riba, cha winga kina mateso makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man iftukira fiha hazun, atakayekuwa fukara duniani anaona ni mtihani wa hali ya juu. Ni kweli ufukara ni mtihani. Yakadu lkufra an yakuna kufran, ufukara sasa hivi unaweza ukakufanya uwe kafiri. Na ndio maana katika dua muhimu za Bwana Mtume alikuwa akiomba, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika minal faqr wal kufr. Ufukara, mpaka mwanachuoni anasema lau kana alfaqru shakhsan la aqtulanna, huu fukara huu ungekuwa ni mzee fulani anaishi sehemu fulani, mimi ningekwenda kumtia panga, kwa sababu watu anaweza akawa mtu mzuri, fasila alkalama na fusha katika mimbari, lakini ukaambiwa yule khatibu amekula leo pesa za watu, sababu kilichompelekea ni ufukara. Mwanamke amevaa nguo za kisheria za stara za Kiislamu, anatafuta luqmatul aishi bithadiyaiha, atafuta tonge, anaingia guest house na nguo zake safi hizi, atafuta tonge, kilichompelekea kuziniwa ni ufukara. Kwa hiyo atakayepata ufukara, na mtu asiombe ufukara. Mtume aliomba umaskini, ya Rabbi nifanye maskini, niishi na maskini, siku ya Kiyama unifufue maazumaratil masakina, na kundi la maskini. Wanawazuoni wasema mutlaqun, Mtume hakuomba umaskini, kwa sababu maskini nao utakiwa upigwe vita, kwa sababu hakuna hata nguzo moja ya Kiislamu isipokuwa ndani yake inahitajika neema ya mali. Na ingekuwa si mali, tusingekuwa msikiti mzuri huu wa Lindi tukamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaambiwa maiki moja prosesi yake, utaambiwa milioni pengine na nusu au milioni 2. Lazima pesa ipatikane. Isipokuwa ile kuomba umaskini Mtume ni tawadhu, ni kujishusha Mtume Muhammad. Ufukara ukiupata duniani unahuzunika, na 99% tunapitisha maisha katika ufukara.
Waman istughniya fiha, na atakayepewa nafasi duniani amepewa mtihani. Yani katika kila hali katika dunia hujachomoka. Uwe nacho ni mtihani, usiwe nacho ni mtihani. Uwe na mali ni mtihani, uwe fukara ni mtihani. Uwe na mke ni mtihani, na hata ukiwa huna huyo mke pia kuna mitihani yake. Uwe na elimu ni mtihani, na hata ukikosa elimu pia kuna mitihani yake. Aina malja almuslim, yako wapi maegemeo ya Muislamu? Muislamu itakiwa ajinoe hapa, akiona tabu duniani, hizi ni mfano wa tabu tu, tabu hakika ni huko. Na akiona starehe za duniani, huu ni mfano tu, starehe hakika ni huko. Huko ndo kwa kutafuta peponi. Na Mwenyezi Mungu akasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wenye kumcha Allah wasighuriwe na ulimwengu. Ikiingia miezi kama hii wakajipinda, mimi nasema mafazan. Ulimwengu ni makaratasi Waislamu. Ukisoma la kwanza ukifika la nne kuingia la tano nafikiri, au la tatu kuingia la nne, usirudishwe darasa, ni makaratasi, upate 100 kwa 100. Karatasi lako ukipata 0 unarejea darasa. Kutoka standard 7 kwenda form 1 ni makaratasi. Na inawezekana ulipewa karatasi la darasa la 7 ili mwalimu kukuonesha ulifeli vibaya, anaandika 0 na anaandika na masikio, ukitizama unaona aibu na unalia. Otherwise rudia darasa la 7, ni makaratasi tu. Lakini ukiona watu wanatafuta kazi, CV ni makaratasi, aoneshe ana masters, ana PhD, haya ni makaratasi. Hata ukiona umeendesha gari, umedrive, ni makaratasi. License drive ni karatasi. Lakini ukiendesha gari leo huna karatasi hili, ukikamatwa na trafiki unafungwa, huna karatasi la kukuruhusu, rukhsatun, leseni huna. Na hata huko akhera nako kunahitaji CV nzuri na makaratasi. Na Mtume asema, Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Haqqa, angalia Suratu Haqqa makaratasi yatakavyorushwa. Fa amma man utiya kitabahu, kitaba ni maandiko. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumukra'u kitabia, yule ambaye atakayepewa karatasi lake kwa mkono wa kulia, haumukra'u, hii haumu, yatabaha bikitabu, atajigamba, atajifakharisha kwa kitabu chake kizuri. Ukija katika sura gani, nadhani ni Takwir au Infitar au Inshiqaq, fa amma man utiya kitabahu biyamini, atakayepewa kitabu chake, daftari lake, karatasi lake kwa mkono wa kulia. Mwisho kabisa, famma man utiya kitabahu biyamini, akipewa mwisho Mwenyezi Mungu anasema wa yanqalibu ila ahlihi masrura, kwa kupewa hili daftari lake huko atakuja kukutanishwa na ile familia yake. Ukipewa kitabu siku ya Kiyama kwa mkono wa kulia, Mwenyezi Mungu atatangaza ya sakini aljinan, enyi wakaazi mloingia leo peponi, inna lakum an tashibu fala tashikhu abadan wala tahram. Leo natangaza mtakuwa vijana maisha, wanaume umri miaka 35, mtapewa wanawake under 18, 18 sana, miaka 18 tu. Hapa hakuna uzee, mtakuwa vijana na maguvu. Unajua ukiwa mzee unaumbuka. Alhaya watini wa zaituni, mwisho asema thumma radadnahu asfala safilin. Asfala safilin, binadamu tutamshusha chini ya walio chini. Kuna tafsiri nyingi, wasema kumshusha chini ni kumtupa motoni, lakini wengine wasema ni ardhala al-umr, ni kumpa mtu uzee. Waman nuammir nunakisuhu fil khalqi afala taqilun. Mtu akiwa mtu mzima kuna mambo anapunguziwa, anakuwa kama mtoto mchanga. Mara nyingine mtu mzima anajisaidia, binti yake anamsafisha. Mara nyingine mtu mzima hawezi kutembea, ardhala al-umr. Na kuna baadhi ya mambo unayashindwa kwa ajili ya umri. Leo tunatembea kifua mbele, baadaye kifua nyuma na mkongojo, hatujiwezi. Ndio pale Allah asema khalaqana Allahu min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa. Tuna nguvu, baadaye wanyonge, hatujiwezi.
Peponi la mwanzo hakuna uzee. Na leo ukiulizia mambo ya biolojia na saikolojia kuhusiana na nguvu za kiume, wanaume wengi wanaona wanavyo vitu lakini hawawezi kuvitafuna vitu hivyo. Kisu chake tena kimekufa. Ana wanawake anawatizama, mara nyingine wanamkimbia, mara nyingine wanamdharau, hawawezi, umri umekwisha. Peponi ili upate neema, kwanza umri hauongezeki. Inna lakum an tasihu fala tamradhu abada. Kisha akatangaza hapa, mtakuwa na siha njema, mtapata afya, hakuna kuugua. Mimi na wewe, kuna watu hapa kila saa anasinzia kwenye hutuba, sukari hiyo. Kila saa mtu ana presha, ana kaswende, gonoria. Mtu mmoja peke yake maradhi 10, ana furaha gani huyu katika dunia? Hakuna kuenjoy duniani, huko hakuna kuumwa. Inna lakum an tahyu fala tamutu abada, na huko mtakuwa hai, hakuna kufa tena. Hapa kila mmoja hazipiti mwezi, mara anaogopa sijui nitakufa leo, akiumwa kidogo. Hii hofu ya kifo mtihani hii. Sasa mkishatangaziwa hivyo, tunakwenda peponi biidhnillah. Tukienda peponi tunaingizwa na ummati Muhammadi wote watakuwa katika pepo ya Firdaus, pepo ya mitume. Na Mtume katusisitiza akasema, tukimwomba Allah kuhusiana na pepo, fasaaluhu Firdaus, usimwombe nipe na maawa sijui naimi sijui, muombe Mwenyezi Mungu pepo ya Firdaus, ndio sehemu yako ummati Muhammad. Na safu zitakuwa 100, safu 80 peke yake ni za ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi tukiingia katika pepo ya Firdaus, kuna uwanja unaitwa Buqatul Hamd. Huu ni uwanja shukurani, kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Mtume akasema uwanja huu upo katikati ya pepo ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, na uwanja wenyewe ni wa dhahabu na ukubwa wake qadra dunia, anasema ni mfano wa hii dunia, upo katikati ya pepo. Na tukipita katika uwanja ule kuna majukwaa makubwa manne. Jukwaa la mwanzo kabisa wamekaa mitume nabiyina wa mursalin. Hao mitume 24 na mia wamefanya kazi kubwa kuitafuta pepo yao. Pale mimi na wewe hatusogei. Yale maneno ya kusema utakaa bega kwa bega na mitume, la, pale wana daraja yao mitume. Jukwaa la pili kuna watu wanaitwa mujahidina fi sabilillah, watu ambao wameitetea dini, wamepata makovu kwa ajili ya hii dini, hawakushughulishwa na dunia, hawakutizama laumata laim, nani kapata lawama, watakuwa pale. Na sisi pia tunayo fursa ya kuingia hapo. Ndio maana kijana mwenzetu Rabia bin Kaab muda mchache, sio Rabia bin Kaab, muda mchache sahaba huyu ilikuwa ameoa muda mchache tu. Baada ya kuoa muda mchache tu akasikia hayya ala aljihad, hayya ala aljihad, akamwacha mke wake na hina zake akakimbia sabilillah. Anataka kuoga janaba, akasema hata ili kopo litanichelewesha, mimi naitaka pepo hiyo. Walillahi alhamdu, kufika pale akauawa. Baada ya kuuawa watu wanaanza kumkosha. Mtume akasema nisogezeni mashahidi. Anaitwa Handhara radhiyallahu ta'ala anhu. Baada ya kusogezwa mashahidi, ikaonekana maiti ya Handhara inavuja maji baada ya kuvuja damu. Asema ya Rasulullah, mtizame Handhara anavuja maji. Mtume asema laqad kharaja akhikum wa huwa ghaziyan wa huwa junuban faqad istakmalahu almalaku samawiya. Mwenzenu huyu kwa tamaa ya pepo alitoka akasema, wallahi zaujati khallini, niache mke wangu, ana ajida riha aljanna, mimi naisikia harufu ya pepo, niache. Handhara alipigwa uta akasema fustu wa rabbul Kaaba, Allah, nimefanikiwa na hapa kwa Mola wa Kaaba. Anna sil'ata Allahi ghaliya, inna sil'ata Allahi aljanna, bidhaa ya Mungu ghali naipata hivi hivi, nayo ni pepo. Masahaba alikuwa hataki kusikia chochote, pepo tu. Akauawa. Asema sasa huyu mwenzi anakoshwa na malaika kutoka mbinguni, amekosa nini huyu? Kanu kama antum wasatakununa kama kanu, wao walikuwa kama mimi na wewe tu, Na wewe ukifanya bidii na juhudi utakuwa kama wao. Kundi la tatu ni mujahidin. Kundi la pili mujahidin. Kundi la tatu litakuwa ni la ulamau atqiya, ni la wanawachuoni lakini wacha Mungu wanaokemea maovu, hawayafurahii maovu. Na kundi la mwisho watu wa kawaida ndio tutakuwa tumejazana pale. Unajua kitatokea nini baada ya kukaa pale kwa dakika mbili? Njoo na mimi hutuba ya pili tuone mambo na vibwagizo na utamu utakaokuwa katika majukwaa hayo. Mwenyezi Mungu atupeleke kupitia miezi hii mitukufu inshallah. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ikhwatal iman, awwalan usikum wa nafsi bitaqwallahi wattabi'u sunnata rasulillah. Ndugu zangu Waislamu, nikuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah, ili Allah mimi nawe akatupe pepo kwa rehema zake. Na miezi ya kujitahidi ndio hii. Tulikuwa nao wengi Ramadhani ya mwaka jana, nao walitamani wafikiwe na miezi kama hii, lakini hawakufika leo. Mimi na wewe leo, kudratillahi wa inayatuhu imetuchagua, tupo ndani ya Shaaban, penginepo inshallah khairi tukaipata Ramadhani. Kwa hiyo ni kipindi cha kujitahidi sana hiki Waislamu. Tukiingia peponi, kila siku ya Ijumaa peponi itakuwa ni Idi. Hakuna neema au hakuna pahala kwenye neema kama peponi Waislamu. Kila Ijumaa itakuwa ni Idi, zaini mpya ya vyakula na matunda. Wautubihi mutashabiha, watapewa vyenye kufanana na vya duniani na vingine ambavyo kila uchao kunatokea vyakula hatujawahi kuviona. Leo ukishakuja Tanzania, chakula chao kikubwa utaambiwa ni wali, wali ukahama ukawa pilau, pilau ikahama ikaja biriani, sijui ni chakula cha Kihindi, baadaye sijui kuna cha Wamarekani, kuna baga, kuna pizza, baadaye hivi, mwisho kabisa unakuta tushamaliza design ya vyakula. Peponi kila leo kuna vyakula vipya, kuna vyakula vipya peponi. Lakini kila Ijumaa ni Idi, na pale katika Ijumaa kuna mambo mengi sana. Kwanza, watu wakiingia peponi wataozeshwa, yuzawijuhum min huril ain. Mwenyezi Mungu atawaozesha watu wanawake, na hili kaliweka wazi kwa sababu anatujua nafsi zetu, anamjua mwanaume kwa siku moja anawaza tendo la ndoa mara 5 mpaka mara 7. Mwanaume ana kitu kinaitwa testosterone, ambayo testosterone inaleta hisia kwa kiasi kikubwa sana, na mwanaume tiba yake ni kumpata mwanamke. Mafi ruhbani fil Islam. Na mtu akiishi bila mwanamke ataharibikiwa. Na kila mmoja kwa nasi ya Qur'an, fankihu ma taba lakum minan nisa, atakiwa aoe mwanamke mzuri. Na mwanamke wa kidunia uzuri wake ana viungo 99 ladhatin min jismiha, ana ladha, ana marembo 99, na yakababuduliwa. Wakasema baadhi ya ulama, katika viungo vyake vizuri virembo 99, ala rasihinna, vitatu ndo vikubwa kuliko vingine. Ni vipi viungo hivyo? Wakasema walan thadiyaiha wajihiha wa ajnabiha. Wasema kiungo cha mwanzo kabla ya vyote kinachukua namba moja ni first class, ni kifua cha mwanamke. Naam. Na katika istilahati za hadithi, mtu akipata kutizama kifua cha mwanamke, tena huyu wa dunia tu, ndio maana Allah sema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Yani mwanamke ameitwa ayatu mar'ia, kwa sababu ukimtizama half minutes, kutizama kifua chake, sikuambii ukatizame, yani mkeo, basi ukitizama ukaganda, ya atika vitaminati fi jismika nakadan, Unapata vitamini maalum, japo sikutajini vitamini A wala B, lakini kuna vitamini inakuja. Na ukilisogelea wanasema deal with her apparently, wanasema aqyas, akili inazidi kwa sababu faidha kama kadha wa kadha, kitu hicho kikishakuwa hai huwa yankusu aqluka mutaamida, mwanaume unapungua akili. Ili uongeze akili ni kumkabili mwanamke. Na 99% ya wanababa akikutana na mwanamke watizama kifua, wengine watazama vitu vingine tu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wakawaiba atraba, wanawake wari, wanawake rika moja, kusudi vile vifua uvipate peponi. Viungo 99. Sasa mwanamke wa peponi kwa siku moja anabadilika rangi mara 1000 kwa siku moja. You can imagine. Humjui ni mzungu wala ni Mwarabu. Mwenyezi Mungu anakustarehesha hivi. Na katika Uswafu Ljinani, sifa za peponi, ili nifanye la mwisho, anasema yupo bwana mmoja anaitwa Daud ibn Aisha alayhi salam. Nabii Allah Daudi alikuwa kama mzungu, alikuwa mwembamba na ushujaa wake, alikuwa na nywele chache Nabii Allah Daud. Lakini Nabii Allah Daudi Mwenyezi Mungu alimkirimu kwa fasaha, japo hamshindi Sayyidina Shuaib bin Yashjan. Mara nyingi mtume kila akisimulia ndugu zake mitume, faidha dhakara Shuaib yaqulu kana khatibu al-anbiya, asema Shuaibu ndo alikuwa fasaha sana, lakini huyu Daudi yeye alikuwa na sauti njema, sauti nzuri kiasi alikuwa akisoma vitabu vyake, basi ndege anasema ya ma'shar tuyur adhillu Daudi, embu kaeni juu ya Daudi, juu ya kichwa chake, sikilizeni maneno yake. Basi akisoma kitabu chake cha Zabur, wale ndege wanapuputika wanakufa kwa utamu wa sauti yake. Hata sail, mpaka mafuriko yale yanakwenda mbio, yakimsikia Daudi anasoma mujawidu saut, basi yale maji yanatulia, hayaleti mavurugo, yanasikiza sauti ya Daudi. Alikuwaje huyu? Sasa siku ya Kiyama katika pale jukwaa zile ataambiwa arihna ya Daudi, yuko wapi Daud? Njoo, njoo, hem, tupe raha, tupe matayasara min alqurani. Mnaona kuna wengine wamewahi hapa Ijumaa wasikilize tajwidi ya Sheikh. Hata wakati mimi naingia nkaa najiuliza, hii ilikuwa ni ile hutuba iliyopita yule bwana alosoma siku ile, mbona wakali kweli kweli, mbona sauti kama tofauti? Lakini ile sauti ina athiri, ina dalili ya kuathiri. Sasa ili Ijumaa ipambike, lazima apatikane qari, hata kama anakaa wapi, na ajue qari tunamsikiliza kweli kweli kwa nashid. Basi nisome sura gani ya Rab? Daudi anaambiwa wasomee hawa watu shairi la Qur'an. Ni sura gani? Ar-Rahman allama al-Qur'an. Peponi kuna nyimbo mbili au sura mbili zitakazotumbuizwa kesho, Suratu Maryam na Suratu Yusuf. Lakini kwa siku ya mwanzo kama advertisement, anaambia hebu soma Suratu Rahman. Basi naye ataanza, kama ni bayati, kama ni sika, kama ni ndahwandi, anajua mwenyewe huko. Anafungiwa maiki za peponi kama hivi, anaanza kukaa, na pengine na makari wa dunia atakwenda kusoma peponi. Audhu billahi minash shaitani rajim. Watu wote kimya, anaitutumua ile sauti, anasoma. Akimaliza sadaqallahu alazim, watu peponi, arudie ya Rabbi, arejee ya Rabbi. Asema la, leo ni musabaka, hamkujua leo ni mashindano leo. Nani mwengine? Fa aina Muhammadur Rasulullah, yuko wapi Muhammad? Asema mimi hapa, musaidi ya Rabbi. Pita na wewe, onesha ufundi wako. Anapita pale Nabii Allahi Muhammad, peponi kuzuri Waislamu, anayonga, anasoma, akimaliza ambia leteni majibu. Majaji mnasemaje? Asema Muhammad kasoma, kapita, kamzidi kidogo Daudi. Daudi asema sikubali, mimi ni mzee wa siku nyingi, nimekula chumvi nyingi, naomba nipewe fursa nirudie tena. Na Muhammad anasema mwacheni arejee, na akirejea nitamshinda. Sasa zogo, lakini Mwenyezi Mungu Ar-Rahman mwingi wa rehma anasema hakuna kurejea, nitaisoma mwenyewe mimi Suratul Rahman. Allah, kwa maneno ambayo ya Allah hayana herufi.
Wala hatuyasikii kwa masikio, ila kila chini ya umalaika ndo tutayasikia maneno ya Allah. Na yeye hareiti tusingedhibitiwa sote tungekufa. Mwenyezi Mungu ataisoma, hatujijui tuko wapi kwa ile neema. Kisha anauliza haradhitum, Waislamu wa Lindi mloifuatisha Rajab na Shaaban mkajiandaa na Ramadhani, mmeridhika? Wote tusasema waman la nardha ya rabbana, tusiridhike kwa lipi? Walaqad a'taitana ma tu'tiya ahadan min khalqiq, umetupa wengine hukuwapa. Asema hal utikum afdala min hadha, sinikupeni zuri kuliko hilo? Watu peponi wanatizamana, baada ya hili kuna lipi tena zuri? Asema yukshifu lhijab, ziondolewe pazia, hamjaniona mimi Mola wenu jinsi nilivyo. Mwenyezi Mungu akijidhihirisha, watu wakimtizama, Mwenyezi Mungu ataonekana. Na Mtume katufundisha dua, warzuqna ila nadhara ila wajhika alkarim. Mwenyezi Mungu akijidhihirisha yale maono yake ni matamu. Walaqad dashishu nnasu jamia, mpaka watu wote watazimia peponi, ndio wanapotea hivyo, mpaka Mwenyezi Mungu anaona hawa hawawezi kustahamili kuniona mimi, anapotea. Asema ya ibadi irfa'u ru'usakum, nyanyueni shingo zetu. Wakinyanyuka wanamwona Mwenyezi Mungu kapotea, haonekani. Wanaulizana kumbe alikuwaje vile, hata wenyewe hawawezi kuelezana. Kwa hiyo watu wa peponi watakuwa wamechanganikiwa, wanaisubiri Ijumaa ifike tu wakamuone Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo unajua ilikuwaje. Tuje mimi na wewe inshallah Ijumaa ijayo tupate kuipamba pepo ya Mwenyezi Mungu na tujue idadi ya wanawake tutakaopewa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuingize peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasrahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariki amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب وعلى جميع القرآن الصحية منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وأبي الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله عز وجل وأكبر وأقم الصلاة.